Kuwa waaminifu maana yake kuwa watiifu kwa gharama ya kifo. Na hicho ndo anasema hivyo ndivyo wanavyonunua. Nunua kwangu. Njoo. Ni kwa vipi ununue? Nunua hilo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7, alafu soma mstari wa 9 kisha usome mstari wa 13 na 14. Biblia inaeleza namna kinavyofanyika hapa. Hebu soma.
9 sura ya 7 kitabu cha Ufunuo.
Mstari wa 9.
Baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu,
Nikaona nini? Aha. Sawa. Mkutano mkubwa, kuna anaweza kuhesabu.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Na kabila na jamaa na lugha, Mstari wa 13 na 14.
Mstari wa 13, 14, akajibu mmoja wale wazee akaniambia,
Akamwambia Yohana, je,
je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
hawa watu wote walioko pamoja na mwana kondoo wana mavazi meupe ni akina nani hao?
Nao wametoka wapi?
Wametoka wapi hao?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Aha. Unajua wewe.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Kamwambiaje? Wametoka kwenye Harmagedoni,
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Wametoka katika dhiki ile kuu. Wamepitaje pale? Damu ya mwana kondoo. Wameyapataje hayo? Faithful unto death. Wameyapata kwa kuwa watiifu mpaka kifo. Wamekuwa waaminifu kwa gharama ya kuwekwa juu ya madhabahu. Na hivyo Yesu anachokifanya sasa hivi mbinguni ndicho anachoshughulika nacho, to give us a white robe. Na ndio maana ule mfano alioeleza pale wa yule mtoto mwana mpotevu katika Luka 15:22 alipokuwa anasema stahili hata kuitwa mwanao, baba akasema patieni mavazi mazuri. Why? Kwa sababu vazi zuri katika Agano Jipya na Agano la Kale linaonyesha thamani ya kukubalika kwa muhusika. Ndio maana ukienda kwenye Mwanzo 41 mstari wa 42, Yusufu alipotoka gerezani, Farao akamvika vazi zuri, na limejulikana kwenye Biblia kama vazi la wokovu. Isaya 61 mstari wa 10. Soma hapo. Isaya 61 mstari wa 10. Vazi la wokovu, the garment, limejulikana hivyo kuwa vazi la wokovu. Isaya 61 mstari wa 10. Hebu soma hapo.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu,
Katika Bwana itashangilia katika Mungu wangu, amenivika mavazi ya nini?
Ya wokovu.
Ya wokovu.
Amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Vazi la haki, kwa kilemba cha maua, Hivyo ndivyo Yesu anavyopamba. Ndio maana Biblia inasema yuaja bibi harusi amepambwa, amewekwa, amepambwa. Yale mapambo anayosema pale, huwa naumia napoona watu wanasema mwacheni bibi harusi apambwe, halafu ananukuu na Biblia, unaona bibi harusi wa Kristo amepambwa. Acha utapia muru, acha utapia muru. Unamwona bibi harusi anakuja usoni kama hatumbili. Na mama ni wa siku hizi, sio ninyi wale ambao wanampeleka binti wa watu wanambadilisha, wanamtoa Tanzania wanampeleka China, Hong Kong, wanamtoa huko wanampeleka Urusi. Hiyo ndio kazi ya umatroni. Kanisa lilikuamini. Halafu nasema alitaka mwenyewe pastor, alitaka mwenyewe. Hey, mbona hata taarifa hukusema kwa mchungaji? Unajua msitufanye sisi zezeta. Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Wewe unaenda na mbinti aenda apambwe mavazi ya haki ya mwana kondoo. Wewe unafikiria kinachosema kupamba pale kwa Yerusalemu mpya ni kuweka hiki, weka hiki, weka hiki, poda hii, weka mwagia. Sasa mbona watu waone hivyo baada ya hapo? Muendeleze hivyo hivyo tu, tunawaona kila siku. Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Kristo ana mapambo yanaitwa mavazi ya wokovu.
Amina.
Haleluya.
Amina.